Mwanamke uliumbwa kwa ajili ya mumeo. Unatakiwa usije ukaondoka kwenye ndoa yako ukamwacha mume wako peke yake, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umelitelekeza kusudi la msingi la kuumbwa kwako. Ukiondoka ukamwacha mume wako peke yake, utakuwa umetelekeza sababu ya kwa nini uliumbwa. Kutelekeza kusudi la Mungu ni jambo kubwa sana. Unatakiwa usije ukafanya kitu kama hicho. Na mimi huwa nafananisha na mfano mmoja hivi, kwa sababu Mungu ndo aliyekuumba wewe mwanamke, wewe hukujiumba. Yeye ndo anayejua kwa nini alikuumba. Mfano wake huwa nachukulia mimi leo Eutropia, nina shughuli zangu mbalimbali nazifanya. Wakati mwingine huwa nafanya shughuli za kutengeneza unga wa sembe na dona. Kwa hiyo naweza nikawaza kwamba ninahitaji kununua gari la tani 30 ili gari hili la tani 30 liwe linanibebea mahindi au unga, kwa sababu nina mizigo ninahitaji ibebwe, ninataka kununua gari la tani 30. Sasa hebu fikiria, nikatoa pesa nikanunua gari la tani 30, likawa linabeba mahindi, linanunua mahindi Kibaigwa Dodoma, linabeba linaniletea Kibaha. Likafanya hiyo kazi. Linapofanya hiyo kazi, kwa sababu hilo ndio kusudi mimi nimelinunua, nimeingia gharama kubwa, wakati mwingine milioni 130, nimeitafuta milioni 130, pesa nyingi kabisa, nikalinunua hilo gari. Linaenda Dodoma Kibaigwa, linabeba mahindi, linaleta kwa Kibaha kwa Mfipa pale, na mashine ya kusaga pale unga, linabeba. Kwa hiyo linapobeba yale mahindi linatimiza kusudi kwa nini nililinunua kwa gharama kubwa hivyo. Linapotimiza lile kusudi, maana yake siku zote nitalitazama lile gari kwa macho fulani ya kuhakikisha ninalitunza, ninaliservice, ninahakikisha liko vizuri, kwa sababu linatimiza kusudi ambalo mimi nimeamua kulinunua. Sasa hebu fikiria ije ifike siku moja, hebu fikiria gari, siku hizi cartoons nyingi unakuta wanyama wanaongea hadi magari yanaongea. Hebu fikiria gari lingekuwa linaongea. Siku moja gari likasema kwamba bwana, mimi hivi kwa nini nibebe mzigo wa tani 30? Kwa nini nibebe mzigo wa tani 30? Nimechoka, sitaki kubeba mzigo tena. Yaani nimeshabeba mzigo, nimechoka, sitaki. Gari likakataa. Hivi hili gari likikataa kubeba mzigo wa tani 30, alafu sasa halibebi tena ule mzigo, mimi ninalihitaji tena? Je, nitalitunza? Nitaliservice? Nitaingia gharama la kuhakikisha liko vizuri? Kwa nini wakati limetelekeza kusudi? Kusudi nililinunua mimi, niliingia gharama mimi, lenyewe alikujileta, ila mimi nililinunua nikalileta, kwa sababu mimi nina kusudi. Ndivyo ulivyo mwanamke. Mungu amekuumba wewe akakuleta. Alipokuumba, tulikumbushana wiki iliyopita kwamba kuna kanuni ya kutokea kwa mara ya kwanza kwenye Biblia. Huo ni ujumbe wa msingi na kusudi la msingi la kitu chochote kwenye Biblia, ukilitafuta lilipotokea mara ya kwanza. Mara ya kwanza mwanamke anatokea na ujumbe, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo kusudi la msingi la kwanza la kuumbwa kwako ni huyu mwanamume asiwe peke yake, huyo uliyefunga naye ndoa, huyo mume wako. Kwa hiyo ukilitelekeza kusudi ni sawasawa na gari ambalo mimi nimelinunua kwa milioni 130, ninalitunza, ninaingia gharama, lenyewe linatelekeza kusudi. Mimi ndio ninayejua kwa nini nilinunua. Linatelekeza kusudi, eti limechoka. Linaachana na habari ya kufanya kazi niliyolipa. Sihitaji kulitunza. Hivi gari la aina hiyo hata likikaa hapo linaoza, mimi nina shida nalo? Linanisaidia nini? Au nikaliuza tuliondoke likafanye kitu kingine. Sina shida nalo, sina kazi nalo, kwa sababu limetelekeza kusudi kwa nini nililinunua. Na wewe mwanamke hukujiumba wala hukujileta duniani. Aliyekuumba na kukuleta hapa duniani amesema si vema huyo mwanaume awe peke yake, ndio maana akakuleta wewe kwa ajili yake. Kwa hiyo usitelekeze hilo kusudi. Ni mwiko kabisa mwanamke kuondoka kwenye nyumba ukaacha ndoa yako. Kama kuna changamoto, waoneni viongozi wa dini, mshughulikie hizo changamoto. Viongozi wa dini wanaokuongoza wanaweza kukusaidia, unaweza kuwasiliana kufuata mafundisho yetu huku Futa Talaka yatakusaidia. Yote hayo Mungu ameweka ili upate msaada, lakini usiondoke kwenye nyumba ya mume wako. Kwa hiyo wewe mwanamke mwenzangu unayefuatana nami, hukuumbwa ili ujifaidishe wewe mwenyewe. Haukuumbwa ili uendeleze ubinafsi, bali uliumbwa ili kumtumikia Mungu. Mungu alikuumba ili wewe umtumikie Mungu. Na tulikumbushana sana kwenye vipindi vya huko nyuma kwamba kumtumikia Mungu kunamaanisha kuwatumikia binadamu wenzako, na unamtumikia jirani yako, Na jirani yako wa kwanza, wewe mke uliyeolewa, ni huyo mume wako. Kwa hiyo unapotazama kwa mtazamo huo, jirani yako anakuwa ni huyo mume wako, ni mama mkwe wako, ni shemeji yako, ni wifi yako, ni yeye mume wako na wale walio wa kwake. Ndio uliowekewa wewe, umeingia kwenye ndoa kuwatumikia. Na baada ya hao watakuja sasa ndugu zako wa upande wako, wazazi wako, ndugu zako, bila shaka watoto wako wanatangulia kabla familia ya upande wa mume na upande wako. Kwa hiyo unapokwenda katika hatua za namna hiyo, ndipo unagundua kwamba Mungu alikukusudia hayo. Mungu alikukusudia hayo wewe mwanamke mwenzangu. Tunaweza pia tukasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, ambayo imeandikwa, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maana tu kazi yake, yani sisi tu kazi ya Mungu, yani sisi hatujajiumba wala hatujajileta duniani. Sisi tu kazi ya mikono yake Mungu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende mema. Mwanamke uliumbwa katika Kristo Yesu utende mema, ambayo tokea awali aliyatengeneza ili uenende nayo. Kwa hiyo uliumbwa katika kutenda mema. Ndipo tunapozungumzia kwamba ndoa ni utumishi. Hata unapoingia ndani ya ndoa, uliumbwa kutenda mema, uliumbwa kumtendea mema mume wako. Na unapomtendea mema mume wako, hakuna mahali panapokupa maelezo kwamba kumtendea mema mume wako kunatakiwa umtendee baada ya yeye kukutendea wewe mema. Hakuna hiyo qualification kwamba unatakiwa umtendee mema mume wako kwa kuwa na yeye anakutendea mema. Hapana. Tena ndio kwanza Biblia inakuagiza umpende adui yako. Biblia inatuagiza ushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo unatakiwa utende mema, hayo ndio ulioumbiwa. Kwa hiyo tunapozungumza habari hii kwamba uliumba kwa ajili ya mumeo, wewe mtendee mema mume wako, haijalishi yeye anakufanyia wewe nini. Mtendee mema kama unamfanyia Bwana, sio unamfanyia mwanadamu. Mtendee mema, usitarajie shukrani toka kwake. Tarajia kwamba Mungu unayetenda mema kwa ajili yake atakulipa, ndiye atakayepima kazi yako na kukulipa. Na Mungu kwa neema yake atakusaidia, kwa sababu katika Galatia sura ya 6 mstari wa 7 anasema, usidanganyike, Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usipozimia roho utavuna kwa wakati wake. Mungu atafanya yale mema mume wako pia arejeshe kwako kwa wakati wa Mungu. Sio kwa sababu wewe umetenda mema huku unasubiria leo nimetenda hiki na yeye anafanya nini, kesho nimetenda hiki na yeye anafanya nini. Wewe tenda mema kama kumtendea Bwana. Usisahau pia duniani tunapita, hatujui siku wala saa. Utakapoondoka duniani Mungu ataipima kazi yako na utavalishwa taji. Kwa sababu mwisho wa siku unapotenda mema kama kwa Bwana sio kwa mwanadamu, Mungu atakuvisha taji ya sifa. Mungu atakulipa katika uzima wa milele mbinguni, hapa duniani lakini na uzima wa milele mbinguni. Na kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 imeandikwa, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Ukirudi nyuma kidogo kuanzia ule mstari wa 7, Timotheo huyo wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 7 ule mpaka huo wa 10, anazungumza habari ya jinsi wanawake wanavyopaswa kujipamba. Anasema msijipambe kwa dhahabu, msijipambe kwa fedha, wala kwa mavazi ya aina fulani, lakini mvae kwa kujistiri, na mavazi mengine mnayohitaji kujipamba nayo ni haya matendo mema. Anasema ujipambe kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Kwa hiyo matendo mema kwako ni vazi, matendo mema kwako ni pambo kama mwanamke. Kwa maana hiyo unapokuwa na matendo mema unakuwa unafanya yale ya asili yako. Unajua unapofanya kitu cha asili ulichoumbiwa kukifanya, tayari wewe unakuwa yani kama vile unamzungumzia samaki akiwa ndani ya maji, lazima anafanikiwa kwenye kila eneo. Umeumbiwa kutenda mema, ukiwa katika kuyatenda mema utafanikiwa katika kila eneo katikati ya maisha yako, kwa sababu hayo ndiyo Mungu aliyokuumbia. Na anasema tutembee nayo kama mavazi, tujipambe kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu, kama ulivyo wewe mtu wa Mungu ambaye unafatana nami. Jambo la pili linasema ni lazima ukae katika nafasi uliopewa na neno. Ukae katika nafasi uliopewa na neno. Tunaposema ukae katika nafasi uliopewa na neno, neno ni Mungu mwenyewe. Neno ni Yesu mwenyewe.
Ukae katika nafasi Yesu anayokupa. Ni lazima ujilazimishe kukaa katika hiyo nafasi, usijaribu kutoka katika hiyo nafasi. Ukifanya hivyo utaumia. Tunakumbushwa pia katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema wako watatu washuhudiao mbinguni: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakuta Baba, Neno na Roho Mtakatifu, lile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, badala ya Mwana Neno limeingia pale. Kwa hiyo Mungu mwenyewe, Neno ni Mungu mwenyewe, Neno ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo unapotafakari neno kwa mtindo huu, utagundua kwamba unatakiwa kuepuka kuongozwa na akili zako, ila ukubali neno limekupa nafasi gani, ukae kwenye hiyo nafasi. Ukatae kupambana na nafasi ambayo unapewa na neno la Mungu, kwa sababu hiyo nafasi umepewa na Mungu mwenyewe aliyekuumba, umepewa na Yesu mwenyewe. Neno la Mungu katika Mithali 3:5 anatuambia mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Na hii inakuja kwa maana ya kwamba wakati mwingine unapotazama hili neno kwamba uliumbwa kwa ajili ya mumeo, unaweza ukakaa mwanamke ukajisikia kama vile Mungu amekudharau. Ukajisikia hivi, huyu Mungu ina maana amenidharau, ina maana mimi utu wangu uko wapi? Mimi sio mtu naitakiwa kuishi mwenyewe kwa maisha yangu. Unaweza ukawaza hivyo, lakini mimi nataka nikutie moyo kwa pointi ya pili kwamba usikubali kutotii neno la Mungu. Ujilazimishe, ni lazima ukae katika nafasi uliopewa na neno. Na ukikubali na kutii kwamba nafasi unayopewa na neno unakaa hapo, kwamba uliumbwa kwa ajili ya mumeo, kaa kwenye hiyo nafasi kwamba mimi niliumbwa kwa ajili ya mume wangu, mimi niliumbwa ili kumtumikia. Kaa katika hiyo nafasi. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Bila shaka kabisa. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Maana tumeongea kwa kirefu kwamba wewe Mungu anasema alikuumba kwa sura na mfano wake Mungu, lakini anasema alimuumba kwanza mwanaume akakutoa mwanamke kwenye ubavu wa mwanamke, ubavu wa mwanaume. Anasema wewe umtii mume wako, ujitambue uko kama sehemu ya mume wako. Hapa sasa, mara kwa mara nikiongea na wanawake, wanawake wengi wameumizwa kwa sababu waume zao hawabembelezi. Wanaumizwa na wanasema, yani mimi nina mume ambaye huwa hanibembelezi. Wako wanawake wametoka nje ya ndoa, wakati mwingine wameingia kwenye uzinzi. Ukiwauliza anakuambia mume wangu hanibembelezi, hana mpango na mimi. Lakini hebu angalia, Mungu amemuumba mwanaume, akamtoa mwanamke kwenye ubavu na akamwagiza mwanamume kumpenda mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ameagizwa kumtii mwanaume. Kwa hiyo ukikubali kwamba mimi niliumbwa kwa ajili yake, ukawa unamtumikia, ukawa unajishusha kwake, unajitambua mimi nipo kwa ajili yake, yeye hayupo kwa ajili yangu. Unamtii, unamnyenyekea, unamtumikia. Kama ni habari ya jinsi yeye anavyofurahi kutumikiwa na mke wake. Akiwa anapenda kupikiwa, unampikia. Anapenda kutengewa maji ya kunywa, ya kuoga, unafanya hivyo. Kama sio sehemu ambayo mnahita hadi bafuni. Akiwa anahitaji kufuliwa nguo zake, unafanya, unamtumikia namna hiyo na unanyenyekea, unamtii. Unajua kwamba hiyo inamweka mwanaume kwenye nafasi nzuri sana ya kukubembeleza wewe mke wake. Utakuta kwamba unapata unachohitaji, na Mungu anajua akakuumba mwanamke unahitaji kubembelezwa na mume wako. Anakuagiza utii kwa sababu hiyo inatengeneza mazingira ya wewe kupokea unachokihitaji toka kwake. Lakini hebu tazama, wanawake wakati mwingine kuna kuwa na hayo malalamiko kama nilivyosema, mume wangu hanibembelezi, mwanamume wangu hanibembelezi, hanijali. Kwa hiyo mimi nahitaji mtu anayenibembeleza. Anatoka anaenda kwa mwanamume mwingine. Kumbe kama humtii mume wako, kama humtumikii mume wako, hujitambui kwamba wewe uliumbwa kwa ajili yake, unajikuta kwamba kile kiburi unachomuonyesha kinamnyima nafasi ya yeye kukubembeleza. Kwa hiyo yeye anakosa anachohitaji kwa sababu anahitaji utii na heshima, kaumbiwa hivyo na Mungu. Anakosa, na wewe unahitaji kubembelezwa na kupendwa na mume wako, na wewe unakosa unachohitaji. Wote mnakosa mnachohitaji. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu umebalansisha kila kitu namna hiyo. Kila mmoja akitambua nafasi yake kadiri ya neno linavyoagiza, basi kila mtu anapata anachohitaji na wote mnaishi kwa furaha kabisa. Mnaweza kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ni lazima ukae katika nafasi uliopewa na neno. Ukijisikia kama neno la Mungu linavyokuambia nafasi yako ni kama neno limekudharau, Kubali kukaa katika hiyo nafasi, jilazimishe kwamba kama neno la Mungu linakuwa kama limenidharau, nitakaa katika hiyo nafasi. Ukae katika hiyo nafasi na umgoje Bwana. Uwe na uhakika kama unajisikia neno limekushusha. Kwa mfano, kama kwa neno la Mungu kukuambia wewe uliumbwa kwa ajili ya mumeo, yeye hajaumbwa kwa ajili yako. Wewe ni mtumishi wa mume wako. Kama unaona hilo neno limekushusha, wewe kubali kushuka, kaa kwenye hiyo nafasi, mtumikie mume wako. Ukishakubali neno linachosema ukamtumikia mume wako, mngoje Bwana atakuinua. Neno linasema yeye ajikwezaye atashushwa, yeye ajishushaye atakwezwa. Mngoje Bwana atakuinua, na uwe na uhakika atakapokuinua Mungu hakuna mwanadamu atakayeweza kukushusha. Yeye ndo aliyekuumba, mngoje atakuinua. Mradi wewe umeamua kulitii neno, kaa hapo mngoje, atakuinua. Ila wewe ukiona neno kama linakushusha ukajaribu kujiinua mwenyewe, uwe na uhakika utashushwa. Utashushwa, utadhalilika. Nimeona wanawake ambao ndoa zao zinavunjika. Mara moja niliona ndoa imevunjika. Baada ya ndoa kuvunjika, mwanamke akaita marafiki zake wakawa wanacheza kwaito, wanashangilia kwamba ndoa imevunjika, amekuwa sasa huru. Alikuwa kwenye mateso na sasa yuko huru. Kwa hiyo mtu ndoa yake imevunjika, ndoa ambayo yamkini aliifunga kanisani, ilikuwa kwa utukufu wa Mungu, wazazi walishangilia, leo ameshusha kile kitu, kakishusha chini, anakiona kina thamani, anashangilia ndoa imevunjika. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaweza ukashushwa sana mpaka chini, ukavunja heshima yote, ukavunjiwa, ikaondolewa heshima kwenye maisha yako, alafu ukawa unashangilia kabisa kama zuzu asiyejitambua. Sikatai, wakati mwingine ndoa zinapitia msukosuko. Kuna watu ndoa zao 5 mpaka 30. Imeandikwa hivi: ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Yule mwanamke ni Myunani, kabila lake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani, akakuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Sasa mtu wa Mungu ambaye tunafuatana, mwanamke mwenzangu, we ambaye dunia imekufundisha ni 50-50, haki sawa, mwanamme mwanamke haki sawa, we ambaye umejifunza hivyo, hebu fikiria kama ungekuwa wewe ndio wakati ule Yesu yupo duniani hapa anatembea katika ardhi kwa miguu, katika damu na nyama, akiwa amezaliwa kama mwana wa Maria anatembea. Hebu fikiria ungeenda, ungemwangukia, unamuomba binti yako ana pepo, na yeye anakuambia si sawa kukitoa chakula cha watoto kuwatupia mbwa. Wewe ungejisikiaje? Mwanamke unayefuatana nami. Je, ungepambana kwamba mimi ameniita mbwa? He, nitamwonyesha mimi naweza kuwa na maisha yangu. Ungemwonyesha Yesu hivyo? Ndivyo ilivyo leo kabisa. Saa hizi tunazungumza kwamba neno la Mungu linakuambia wewe uliumbwa kwa ajili ya mumeo. Alisema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, ndipo ukaumbwa wewe. Lakini aliamua kukuumba toka kwenye ubavu wake, wewe ni sehemu yake, unatakiwa umtii na ukubali kubaki ndani yake. Usitafute kurebel from him, usitafute kujitoa toka kwa mume wako, tafuta kumtii na kukaa chini yake. Ndicho ninachokwambia. Kama unadhani hilo neno limekushusha, mimi nakwambia ni lazima ukae katika neno na umngoje Bwana atakuinua. Mwanamke Msirofoinike alikuwa na akili. Alipoona Mungu ananiambia nafasi ameniweka kama nafasi ya kipapi, nafasi kama ya kimbwa, kwamba si vyema nichukue chakula cha watoto niwatupie mbwa. Haraka akaassume hiyo position. Alikuwa na akili kwamba Baba, kama wewe ni Mungu, wewe ndio uliyeniumba, umeniumba mimi mtu, ungeweza kuniumba mbwa, kwani ulikuwa unashindwa? Kama umeamua kuniita mbwa, nitakaa hapo, kwa sababu hata mbwa wanakula kutoka kwenye meza ya bwana wao. Na ndipo tunaona sasa, unapokuja ule mstari wa 29 na 30, anamwambia enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Alipokea alichokuwa anakihitaji toka kwa Bwana. Alipokea kuinuliwa alikokuwa na kuhitaji toka kwa Bwana. Ilikuwa ni habari ya uponyaji wa binti yake.
Kwa hiyo na wewe ni lazima ukae katika nafasi unayopewa na neno. Ukikaa katika hiyo nafasi utainuliwa na utapokea unachokihitaji. Kama unachohitaji ni kuinuliwa na kuheshimishwa, utainuliwa sana na kuheshimishwa.